Emmanuel, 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 God with us, so close to us. Emmanuel, Emmanuel, Emmanuel.
Hallelujah. Can you shout? Can you talk like you Yahweh? Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Oh.
Hallelujah. We praise your name. We glorify your name. Hallelujah. Wonderful Savior.
Kwa kuaminifu wewe fadhili zako zisizopungua.
Yetu. Hebu tuinue mikono yetu tumwambie yeye ni mtakatifu.
You are holy. You are holy. You are holy.
Umezungukwa na upinde wa nguo, umezungukwa na maserafi makerubi, wakizitupa taji zao, wakisema mtakatifu ni wewe Bwana.
Nyingine unahitaji upako mwingine, lazima uende kiwango kingine.
But now this is a new season. You need another anointing. You have to go another level.
Kama ni huduma, lazima uende kiwango kingine.
If it is in your ministry, you have to go to another level.
Kama ni maisha ya kiroho, lazima uende kiwango kingine.
If it is in your spiritual life, you have to go to another level.
Si kwa nguvu zetu.
It's not by our own power.
Mwaka 2015, kataa kufanya vitu kwa akili za kibinadamu tu
2015, refuse to do things in the human power only.
na bidii za kibinadamu. Hebu mlilie Bwana.
Cry out unto God for 2015.
Biblia inasema mtakeni Mungu na nguvu zake.
The Bible says, desire God and His power.
Hivyo mtakeni Mungu na nguvu zake kwa ajili ya mwaka 2015.
So desire God and His power for 2015.
Upako maana yake ni is divine enablement au kuwezeshwa kimungu.
Anointing means divine.
Uweza ni kwa kwako Bwana, tuinue mioyo yetu kwako Bwana kwa ajili ya 2015. Mungu na nguvu zako juu yetu, juu ya kila mmoja. Baba, tunaomba uwezo na nguvu zako. Roho Mtakatifu, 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 Roho Mtakatifu.
The name of Jesus.
Kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya huduma yako.
In your family, for your job, for your ministry.
Atakupa mtazamo mpya, anakupa mtazamo mpya, hata yale ambayo yameshindikana katika maisha yako, hata yale ambayo umeyaombea muda mrefu, atakupa mtazamo mpya, atafanya jambo jipya katika jina la Yesu.
He will give you a new understanding, give you a new perspective. Even those which were impossible in your life, even for those things you prayed for for very long, you will have a new perspective. He will do something new. In the name of Jesus.
Usiwe na haraka kwenda nyumbani,
Don't be in a hurry to go home.
kwa sababu hii dhabihu ya usiku wa leo utaiona matokeo yake.
Because the sacrifice of tonight, you will see its result.
Usiwe na haraka kwenda nyumbani, usiwe na haraka kuondoka.
Don't be in a hurry to go home. Don't be in a hurry. God has something for you.
Endelea kumngojea Bwana katika maombi.
He has something for you. Go on in prayers.
Nyosha mkono wako wa nguvu juu yetu Bwana. Nyosha mkono wako juu ya kila mmoja. Nyosha mkono wako.
Usiponibariki siwezi kwenda.
Unless you bless me, I won't be able to go.
Tukiwa tunaimba, nitaomba hudumu uje mbele.
As we sing, I request the ushers forward.
Nitaomba mwache nafasi hapa.
Please leave a space here.
Wengine hudumu mtasimama nyuma,
Other ushers, please, you can behind them.
ili wa nje nao na katikati na wa nje nao watoe sadaka.
Make sure you also serve.
Mhudumu na maombi.
Ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda. Ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Kwa mkono wako kweli umenibariki, baraka zako. Na macho yako wewe, mapenzi yako Yahweh, kwa mkono wako kweli umenibariki. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Baraka zako ziwe Ulinichagua kabla sijazaliwa. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Kwa mkono wako kweli umenibariki, baraka zako ziwe na macho yako Yahweh, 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 mapenzi yako Yahweh na mimi kwa mkono wako. Mapenzi yako
Anza kuomba, kutamka baraka za Bwana juu ya maisha yako 2015.
Pray for the blessings of the Lord over your life.
Kwa mkono wake amekubariki.
By his hand, he has blessed you.
Anza kutamka neno la Bwana juu ya familia yako, juu ya maisha yako.
Start declaring the word of God over your life and over your family.
Omba baraka za Bwana juu ya maisha yako na familia yako.
Pray for the blessings of the Lord over your life and your family.
Haleluya.
Amen.